Muislamu, huna time na ndugu yako Muislamu, ukamwekea hikdi na chuki ndugu yako Muislamu. Baada ya kwamba tuketi chini meza moja kama Waislamu, tuzingatie watoto wetu, hali itakuwa namna gani? Tukafata hawa matamanio ya nafsi yetu. Hivi nikiwaulizeni sual, ndugu zangu katika imani, kwa kuwa tumeukataa ukhuwatul Islam, umoja wa Kiislamu, undugu wa Kiislamu, ni watoto wangapi ambao kwamba leo wanaweza kusoma Qur'ani nadharia, kusoma Qur'ani kwa kuangalia, tena wakawa ni wenye kusoma hati fasaha Qur'ani namna ilivyo? Ni wangapi? Nani? Kule kwamba tuliukataa umoja wa Kiislamu. Lau tungelishikamana na umoja wa Kiislamu, musabaka zingelikuwa zikiendelea. Lakini katika mji ambao kwamba musabaka hakuna kabisa ni mji wa Kitengela. Hii ni sumu ambayo kwamba imezalishwa kwa kukosekaniwa ukhuwatul Islamu, undugu wa Kiislamu. Leo masomo ya watoto wetu yatakuwa namna gani? Leo tarbia ya watoto wetu itakuwa namna gani? Vipi mimi nipange kukuchukia wewe? Vipi wewe upange kutonihurumia mimi? Vipi mimi nipange kukuhusudu wewe? Vipi wewe usiwe na heshima kwangu? Vipi mimi nikose kukutrust wewe? Vipi mimi nikupe wewe majina? Vipi wewe unidharau mimi? Tukatane, tukatane, na tumesahau tuna watoto wanasoma. Kijana wangu ama binti yangu atakaponiona mimi namshambulia Sheikh Jelani, amesha create na kupata funzo ya kwamba baba yangu yuko hali hii. Lakini kijana ama binti ya Sheikh Jelani naye akiangalia namna ninavyomshambulia baba yake, na yeye naye amwangalie baba yake, atarespond back kinamna gani? Mara anaonekaniwa baba yake tayari anaanza kukunja kanzu tena, amekuwa Mike Tyson. Mashekhe wawili wakaanza kuvutana. Hali itakuwa namna gani ndugu zangu katika imani? Hivi nikiuliza swali, sababu ni nini iliyoweza kushindikana mpaka Waislamu katika mji wa Kitengela wakashindwa kukaa meza moja kusuluhisha mambo yao, wakashindwa kuishi kiukhuwatul Islam? Kipi kilichokuwa sababu hasatan? Bali insanu ala nafsihi basira. Kwa nini hatuwi kitu kimoja? Kwa nini hatupendani? Kwa nini hatuhurumiani? Kwa nini tunahusudiana? Kwa nini tunapeana majina? Kwa nini, kwa nini, kwa nini, mpaka lini? Wallahi alazim, kesho mimi nitaondoka kwenye mgongo huu wa ardhi, na wewe kesho utaondoka kwenye mgongo huu wa ardhi. Lakini madhuafa hawa ambao kwamba tumewawacha kwenye mgongo huu wa ardhi, mwenye kuwaelekeza itakuwa ni nani mzee? Hali itakuwa namna gani? Leo tuko kwenye mgongo wa ardhi, hatuwahurumii watoto wetu kwa maisha ambayo kwamba tunaishi nao. Wallahi wa uqsimu bi rabbil Kaaba, tuko tayari kuswali qadamu bi qadam, mguu kwa mguu, shoulder kwa shoulder, lakini tahsabuna, nyoyo zetu shata zimekataa. Kwa nini zimekatana? Sababu ni ipi? Tutabunisha kipi katika mgongo huu wa Kitengela ili semekane na sisi tutakapoondoka, kizazi tutakachokiacha iwe ni kizazi kitachuma yaliyo bora tulioacha, na wataondoka na gurudumu kama hilo. Tumeweza kumweka sheitani mbele, sheitani ambaye kwamba alivuruga moyo wangu akavuruga moyo wako. Hatukuangaliana kwa kupendana tena, hatukuhurumiana kwa kuhurumiana tena. Matokeo yake kila mmoja anamwangalia mwenzake kama simu. Project za kiaina gani tuko nazo hapa katika mji wa Kitengela? Maendeleo ya kiaina gani tuko nayo? Muislamu gani anaweza kusimama akasema leo tuna kismu tahfidhi iliyosimama wima, leo tuna kismu taalimi iliyosimama wima, leo tuna kismu dakhil ambayo kwamba watoto wetu watapata masomo hapa hapa katika mji wetu wa Kitengela. Tulifungua boarding ya Waislamu markaz hapa Kitengela. Hivi mnataka kuniambia hakuna wasomi hapa Kitengela? Wallahi wapo, na wajua wengi, wengineo hawana kanzu wala kofia na ni wasomi, na wajua. Lakini mpaka lini tutaweka hili? Mwangalieni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
اللهم صل وسلم عليه.
Allah alipompatia wahi kwenda zake Madina, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuta mapote mawili yameweza kuletana na kuvurugana, pote la Ausi na Khazraj. Na hii Suyuti anaizungumza kiumakini, Sheikh Suyuti, ya kwamba na wengi katika mufassirun kuna ambao wanasema ilikuwa ni Muhajirina Ansar, na wengine wanasema hapana, ilikuwa ni Al-Ausi wal Khazraj walikuwa wanagombana makabila haya. Lakini yote yatakavyokuwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwenye mji wa Madina, alipopata vurugu kama hili, lakini tuisome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia katika mji wa Madina, famujarradu usulihi almadina bana lillahi masjida, alipokanyaga tu katika mgongo wa Madina anamjengea Allah tabaraka wa taala nyumba, bana lillahi masjidan. Na hii baadhi almufassirun wakaiweka wazi sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kujenga msikiti. Anaunga communication baina al-abd wa rabbul ibad, baina ya mwanadamu na mja wa mwanadamu kupatikaniwa sala. Ama sababu ya pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam aha baina ibadallahi ikhwanan ikhwanan, aliujenga msikiti. Msikiti ndio ikawa ni base ya kuwa connect Waislamu kuwa kitu kimoja. Leo tunatumia majengo ya Allah kama uwanja wa ndondi all over the world. Haya ninayozungumza yametoka dhati ya moyo wangu, na yapokee wa kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Usiyapokee kwa chuki za kunichukia mimi, la wa alfila. Lau utayapokea kwa chuki za kunichukia mimi, hakuna mahali utafaulu. Lakini ukiyapokea kwa ikhlasu niyya wa mutaba'atu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi mabadiliko yatapatikaniwa katika mji wetu, wallahi alazim, na mapenzi yatajaa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaangalia ya kuangalia namna yalivyokuwa yanatokea Al-Aus wal Khazraj ama Muhajirun na Ansar, namna wanavyoletana. Wa idh bil Jibril yanzil bil ayati fil Qur'an al Majid, punde Allah tabaraka wa taala amtuma Jibril, inzila ila rasulillah, inzila ila rasulillah, teremka nenda kwa mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umpatie maneno yangu haya, awapatie hao Waislamu wanaovurugana. Je, maneno ya Allah yalikuwa yanazungumza namna gani?